Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Ndugu watazamaji, mtakumbuka katika wiki hii mwanzoni kabisa lilitokea tukio kule Syria ambapo majeshi ya Kizayuni yaliushambulia ubalozi mdogo wa Iran na kusababisha maafa ya majengo na roho za watu. Kufuatia tukio hilo, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesema utawala wa Kizayuni wa Israel utasambaratika hivi karibuni, akibainisha kuwa Marekani inaiunga mkono waziwazi Israel na hilo halitokuwa sababu ya kuweza kuhifadhi na kuilinda Israel. Meja Jenerali Hussein Salami aliyasema hayo siku ya Ijumaa, Aprili 5, 2024 alipokuwa akiwahutubia mamilioni ya Wairani mjini Tehran waliojitokeza mabarabarani kuonyesha mshikamano na Wapalestina na kulaani ukatili unaofanywa na Israel kwa mnasaba wa siku ya kimataifa ya Quds. Kamanda mkuu wa IRGC ameongeza kuwa utawala wa Kizayuni ni jambia ambalo utawala wenye uovu na wenye kuhadaa wa Uingereza ulijipenyeza kwenye mwili wa umma wa Kiislamu miaka 75 iliyopita. Baada ya hapo, utawala utendao uhalifu wa Marekani umeupa ujasiri utawala huo wa kutumia kama chombo cha kisiasa, kiusalama na kijiografia katika ulimwengu wa Kiislamu ili kueneza satua yake. Aliendelea kutaja kuwa Israel ni utawala bandia unaotumikia sera mbovu za baadhi ya nchi za Magharibi na kusisitiza kwamba jinai zinazohesabika za utawala huo ghasibu zimevuruga usalama wa Falastini na mataifa mengine ya Kiarabu na ya Kiislamu. Kamanda huyo wa IRGC aliendelea kusema kuwa Israel ikiungwa mkono na Marekani, Uingereza na Ufaransa ilianzisha vita ili kuwafukuza kwa nguvu wa Palestina kutoka katika nchi yao miaka 75 iliyopita na hadi sasa bado inaendeleza zoezi hiyo katika sura ya unyama zaidi mbele ya msaada wa hali na mali wa Uingereza na Marekani. Ameongeza kuwa Wazayuni na waungaji mkono wao Marekani wanaamini kadri wanavyowaua Waislamu na kuwazingira na kuwalazimisha kuyahama makazi yao ndivyo wanavyoweza kuishi vizuri zaidi. Lakini hata hivyo akaongeza kuwa ukweli ni kuwa dhana hiyo waliokuwa nayo ni kinyume na wanavyodhania. Kamanda mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu amesema hivi sasa utawala wa Kizayuni unahangaika kwani uko katika hali ya baina ya uhai na kifo, na kwamba hatima ya utawala huo ni kushindwa bila kujali iwapo utaendelea au kusitisha vita vya Gaza. Kwingineko, katika matamshi yake, Salami aliionya Israel kwamba bila shaka itapata jibu kwa shambulio la makombora dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria. Akiashiria matamshi yaliyotolewa na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, jenerali huyo amesema majeshi ya Iran yatatoa pigo kubwa kwa Israel na taiadhibu ipasavyo, na hilo ni jambo la kusubiri kwa muda mchache ujao. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesema utawala wa Kizayuni wa Israel utazabwa kibao usoni kutokana na shambulio lake dhidi ya majengo ya ubalozi mdogo wa Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus, mapema wiki hii. Katika hotuba yake kwa maafisa wa utawala wa Iran na matawi mengine ya serikali jioni ya Jumatano, Aprili 4, 2024, kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu amesema shambulio hilo halitaweza kuinusuru Israel huko Gaza ambako imekuwa ikiendesha vita kwa karibu miezi 6 iliyopita dhidi ya Palestina. Juhudi za mfamaji za utawala wa Kizayuni kama ulivyofanya huko Syria hazitauepusha kushindwa. Bila shaka utazabwa kibao kwa hatua hii, amesema Ayatollah Ali Khamenei. Ayatollah Khamenei amesisitiza kuwa hakuna uwezekano wa kuwaokoa Wazayuni kutoka kwenye mtego walionasa ndani na kuongeza kuwa utawala wa Kizayuni utazidi kuwa dhaifu siku baada ya siku na kukaribia kudidimia na kuangamizwa, na tunatumai kuwa vijana wetu wataiona siku ambayo Kudsi tukufu itakuwa katika milki ya Waislamu wakiswali hapo, na ulimwengu wa Kiislamu utasherehekea Kuangamizwa kwa utawala ghasibu. Amesema maadhimisho yaliyopangwa kwa ajili ya siku ya kimataifa Quds mwaka huu ambayo yameadhimishwa tarehe 5 siku ya Ijumaa Aprili katika Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani yatawakusanya watetezi wa Palestina si tu katika nchi za Kiislamu bali pia katika nchi zisizokuwa za Kiislamu ambazo zimekuwa zikipigania kukomeshwa uvamizi wa Israel dhidi ya Gaza. Siku ya Quds mwaka huu ambayo ilisherehekewa Ijumaa ya tarehe 5 imekuwa ni siku ya watu wanaopinga uasi na madhuluma wanayofanyiwa Palestina kimataifa dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Ayatollah Khamenei amezitaja jinai zinazofanywa na utawala wa Israel huko Gaza ikiwa pamoja na mauaji ya kimbari na mashambulio dhidi ya wanawake, watoto, wagonjwa hospitali kuwa hazina kifani katika historia, na kusema kuwa uhalifu huo mkubwa kiasi kwamba hata watu waliolelewa katika tamaduni za kimagharibi huko Ulaya na Marekani wanapaza sauti kuipinga Israel. Amesema Wazayuni wameshindwa kufikia lengo hata moja kati ya malengo walioyatangaza mwanzoni mwa vita dhidi ya watu wa Gaza mwezi Oktoba mwaka jana, licha ya kupata misaada na uungaji mkono wa kijeshi, kifedha na kisiasa kutoka Marekani. Kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu ameongeza kuwa walitaka kuangamiza mukawama, hasa kundi la Hamas, lakini leo Hamasi, Jihadul Islami na mukawama wa Gaza unaendelea kutoa vipigo na kwa utawala huo dhalimu licha ya mashaka yaliyowakumba. Wakati huo huo, hali ya hofu na kutokujiamini Israeli imetanda kote baada ya serikali hiyo kuzima GPS katika nchi nzima na kuahirisha likizo za wanajeshi kwa hofu ya kushambuliwa na Iran, na hivyo basi kuwarejesha wanajeshi wake wote katika vituo vyao vya kazi katika kusubiria hofu waliokuwa nayo ya kushambuliwa na Iran. Mfumo wa GPS umezimwa katika maeneo mengi ya Israel ili kutatiza makombora na ndege zisizo na rubani, huku mvutano ukiongezeka na Iran baina ya taifa hilo la kubuni na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wakuu wa serikali ya Iran wameapa kujibu baada ya mashambulio katika jengo la ubalozi mdogo nchini Syria siku ya Jumatatu iliyopita, shambulio ambalo Israeli imekiri kulitekeleza na kusababisha mauaji ya majenerali wa Iran na kuua watu 13 akiwemo afisa wa ngazi za juu wa jeshi na msaidizi wake. Vikosi vya ulinzi vya Israel IDF pia vilitangaza kusitisha likizo zote kwa wanajeshi wanaohudumu katika vitengo vya vita. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya askari wa akiba kuitwa na kuimarisha vitengo vya ulinzi wa anga. Mamlaka ya Israel inaonekana kuamini kuwa huenda Iran ingeweza kuishambulia Israel kama jibu kwa hujuma zake katika ubalozi mdogo Syria huko siku ya Ijumaa Aprili 5, ambayo ni siku ya Quds au siku ya Jerusalem ambayo huadhimishwa kote duniani kila mwaka katika siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo mwaka huu ilisadifiana na Aprili 5, 2024 hutumika kama siku ya maandamano, makongamano na mihadhara ya wanaopinga dhuluma kote duniani kuonyesha mshikamano na uungaji mkono wao kwa taifa madhulumu la Palestina na kulaani ukaliaji, uporaji na mauaji ya kikatili dhidi ya wananchi wa Palestina yanayofanywa na serikali pandikizi ya Kizayuni ikiungwa mkono na mabeberu wa nchi za Magharibi wakiongozwa na Marekani. Mnamo siku ya Alhamisi Aprili 4, katika hali ya kuhofia mashambulizi ya kulipiza kisasi, mifumo yote ya GPS ilikuwa inatatiza katika maeneo ya kati ya Israel, ikiwa ni katika hatua ya kujihami iliyobuniwa kuzuia silaha kulenga shabaha katika maeneo ya miji mikuu ya Israel. Vyombo vya habari vimewakariri baadhi ya raia wa Israel wakisema kuwa hawakuweza kutumia huduma za programu na mitandao mbalimbali kulingana na maeneo katika miji mikubwa katika Tel Aviv na Jerusalem, mbali ya maeneo ya mapigano. Mamlaka mjini Tel Aviv zinafikiria kufungua makazi ya maficho kufuatilia kitisho kinachotoka kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran cha kulipiza kisasi. Jeshi la utawala wa Kizayuni liliamua kuwaita wanajeshi wa akiba kwenye safu yake ya ulinzi wa anga katika hatua iliyotajwa na vyombo vya habari vya ndani kama hatua ya tahadhari dhidi ya uwezekano wa mashambulizi kulipiza kisasi kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hali ya mambo kwa sasa Ni nzito sana na hali ya wasiwasi imeongezeka, hasa pale ambapo Iran kwa maana ya viongozi wakuu wote kuanzia kiongozi mkuu wa mapinduzi, rais wa jamhuri, mkuu wa majeshi na waandamanaji kwa mamilioni wamesisitiza kwamba Iran ina wajibu wa kujibu mashambulio ya Israel, na mashambulio hayo hayajulikani yatalipizwa kwa kufuata mtindo gani, ama kuishambulia Israel moja kwa moja ama kushambulia maslaha ya Israel mahala yalipo. Na jambo hilo litazidisha wasiwasi kwa sababu Iran haiko peke yake. Iran ina makundi chungu mzima ambayo yanakubaliana nayo katika kuishambulia Israel. Kuna kundi la Hezbollah lililoko Lebanon, kuna Hamas na Jihadul Islami, kadhalika kuna Ansar Sunna kule Yemen, na kadhalika kuna makundi ya kijihadi ya mukawama yaliyoko katika Iraq. Makundi yote haya yatakapokuwa yameamua kwa pamoja kuishambulia Israel, hali ya mambo itakuwa ni nzito sana na hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka. Hatujui ni nini kitakachotokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kila hali ya salama iliyopo. Vita ni vita, ni kitu kibaya. Vita inaleta maangamizi, inaleta hasara, inaleta njaa, inaleta hali ya ufukara, na vita inapoteza zaidi kuliko yote roho za watu, na tayari Wafalestina zaidi 33,000 wameuliwa. Kwa hiyo hali hiyo kwamba Israel iko katika hali ya wasiwasi, Iran inajipanga kwa ajili ya kuishambulia, na hilo ni jambo ambalo lina hakika, kama vile walivyofanya kuyashambulia makambi ya kijeshi ya Marekani walipomuua yule jemedari wao mkubwa Qasim Suleiman kule Iraq, na Iran ikadai kuwa italipiza kisasi, na kweli ikafanya hivyo kwa kuzishambulia kambi za Marekani. Kwa hiyo hapana shaka na Israeli wanajua kwamba Iran ni lazima itawalipiza kisasi. Wapi na lini na saa ngapi ndio jambo lisilowezekana. Mwezi wa Ramadhani ukiwa ukingoni, tuombe Waislamu katika siku zilizosalia, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie salama, ajalie ushindi kwa wanamukawama wa Falastini, waweze kupata uhuru wa nchi yao, waweze kuepuka mauaji yanayofanywa na mzingiro uliowekewa kwa nia ya kutaka wasiweze kujihami ili waweze kuuliwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.